Rais Uhuru Kenyatta amewaonya mawaziri dhidi ya kuhusika katika ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali za umma. Onyo kali amelitoa akiwa na naibu wake William Ruto walipokuwa wakifungua rasmi kituo cha kisasa cha matibabu ya meno na macho katika hospitali ya Tenwek, kaunti ya Bomet. Kituo hiki kimegharimu shilingi milioni 275 kupitia msaada wa wafadhili. Rais amesema hatavumilia maofisa wanaotumia afisi za umma kwa faida zao binafsi badala ya kuhudumia wananchi. Pia ameahidi kuwa serikali itatenga shilingi milioni 300 kwa kila hospitali ya rufaa nchini kuweka vituo sawia ikiwemo hospitali kuu ya Kenyatta, hospitali ya rufaa ya Moi, Nyeri na Mombasa ili kutimiza azimio lake la kuboresha huduma ya afya humu nchini.
Ya kwamba wamekalia maofisi ati sasa ni nafasi yao ya kutumia mali ya Wakenya vibaya. Me, I am putting people on notice. Leo hii wale ambao walikuwa wanafikiria wamenifunga macho, nimetembea hapa, nimezungushwa na hawa wazungu hapo, wameonesha mimi kila kitu, tumeona vile imejengwa na tunajua pesa imetumiwa.
To be able to transform, the transformation of Kenya will not happen if we don't mobilize every resource and every sector, the non-governmental organizations, religious organizations, the public sector, so that we can push the transformation of our country under the agenda 4 items that you have identified as the President of Kenya.